Subhanallah.
Muhammad ibn Sheikh Ayub Al-Kamazi, Mwenyezi Mungu amrehemu wali huyu wa Mungu, bwana mkubwa huyu, amewahi kutamka kwamba katika watu waliowahi kuswali hapa na Nabii Khidri amewahi kuswali hapa. Lakini watu wa leo waliosoma vitabu vyeupe watakwambia, je, shekhe una sanadi ya hiyo riwaya? Sanadi. Watu waliosoma vitabu vyeupe kila kitu chao ni sanadi. Sasa ndugu zangu, mwisho niseme hivi leo hapa tukiulizwa swali, Tanga iliyokuwa ina Sheikh Ali bin Hamid, ina Sheikh Ayub, ina Sheikh Sulaiman, ina mashekhe wengine wengi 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 wengi, leo vichwa kama hivyo vipo Tanga? Je, leo vijiji vya Tanga vina wanawazuoni? Sheikh Ali bin Hamid pamoja na ilmu yake kubwa alikuwa akiondoka akienda Chakachani kwa Sheikh Muhammad Saidi wa Mrima kufanya mubahatha wa fiqh, vijiji vya ndani ndani huko tulikuwa na watu. Leo tunao watu. Kwa hivyo ndugu zangu, nimesema maneno haya ili niwachokoze watu wa Tanga, watu wa ilmu, watu waungwana, watu mliofunza watu ustaarabu, watu mliofunza watu kuvaa. Mwendapi? Fa aina tadhhabun? Hivi leo Sheikh Kijiba nitakuwa naongopa kwamba baada ya miaka kadhaa nyinyi watu wa Tanga mtakwenda kusoma arudhi Kondoa. Hivi naongopa nikisema hivi? Hivi naongopa kwamba nyinyi watu wa Tanga baada ya miaka kadhaa mtakwenda kusoma arudhi Haubi kule Kondoa? Hivi nyinyi watu wa Tanga naongopa baada ya miaka kadhaa mtakwenda kusoma balagha Kigoma? Maana nyote hatutaki kusoma, hatutaki kusoma. Na mwisho nimalize haya maneno mazuri ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni maneno ya kusikitisha, lakini